Kuchukua zile pale hela. Hapa sasa nikawa nimesema hapa hivi mimi afanyeje? Mbona mimi na hela afu sasa nikaendelea kula bata hapa Karungu. Karungu baa zote mimi nimeshamaliza, nimeshakula kapia trendi baa, nimeshaenda sasa hapa mimi nafanya kazi gani? Hawa wale wanawake wote. Yaani mimi nimeshatembea nao ndugu zake wote na wale jamani wote. Na watu wameshanifahamu hadi watu wakaanza kuniita kwamba mimi ni malaya, wengine wananiambia huyu anaumwa ukimwi, wengine wananiambia huyu jamaa ana ugonjwa. Yaani wakaanza kunipakazia ule ugonjwa kutokana yani na nilivyokuwa ni story, kwa sababu wake za watu mimi nilitembea nao wengi sana, watoto za watu mimi nimetembea nao, yani kwa hiyo yani nimefanya kabisa yani ukaba kama ni malaya mimi nimefanya sana, yani tena sana zaidi ya maelezo. Nikawa nimesema hapa mimi nina hela na kama hela ninazo hapa sasa mimi naendelea aje kukaa Karungu. Kwa hiyo hapa hivi inabidi nifanyeje, niondoke. Kwa nikaa nimeandaa zangu mazingira, nikaa nimesubiria meli. Kipindi huko meli inatoka Kigoma, ikitoka Kigoma nafika pale Kipili, ikitoka Kipili yani meli inanyanyuka moja kwa moja inaenda hadi Mpulungu. Nikaa nimesema hapa hapa tu ndo mahali pake, kwa sababu ndio hivyo mazingira yangu mimi, hadi kwenye meli ile pale, meli ya Liemba ile pale, mimi ni mtu ambaye nimefanya vurugu. Yani kawaida yangu mimi nikiondoka na meli siendi hata sehemu yoyote, ila mimi nakata zangu tiketi ya kwenda na kurudi, starehe zangu nazifanyia katika meli. Yani ile meli ulikuwa kuna starehe, unasema ambako ukienda night club unakuta madada wapo wengi wanaojiuza, yani wanawake kibao, unaenda hoteli unachukua hadi chumba unalala. Kwa hiyo sasa mimi nikaa nimesema kwamba inabidi nitoke hapa Karungu niende moja kwa moja Mpulungu. Nikifika Mpulungu mimi sizuru wala sifanye kitu chochote kile. Yaani mimi nitakuwepo kwenye meli afu tena narudi na hii meli. Wanangu, mwanangu sio kweli. Yaani ni jambo ambalo haliwezekani. Nikamwambia hivi ni vitu vya kawaida sana kwangu. Meli mimi nakuja tunaondoka wote tunaenda kwenye meli. Mimi ndo acheni hela kula kwa sababu nyinyi wanangu hela mtanisubiria. Yaani mimi nikiondoka na meli, meli ikirudi mimi narudi nayo. Ila nilivyo nataka kwamba ni enjoy kwenye hii meli, niangalie zile starehe ambazo waga zinaongelewa kwenye hii meli ni starehe za aina gani kwenye meli hiyo hapo, meli ya Liemba hiyo.
Kula bata kwenye meli.
Kwa hiyo siku mimi nikapanga safari zangu, nilikuwa nasubiria meli natoka Kigoma, nilipofika pale Karungu, kwa sababu yenyewe inasimamaga wapi? Inasimamaga Kipili. Nikaa nimetoka pale Karungu hadi Kipili, kwa hiyo mimi nikaa nimepanda kwenye meli. Nipo na wanangu, nikaa nimepanda wenyewe ndo amenisindikiza na mtumbwi hadi pale, nikaa nimeingia, nikaa nimewacha wanangu tano nyingi sana. Yaani wako kwamba yani hawaamini kitu ambacho ninachokifanya mimi. Yaani kwa huyu jamaa kweli anaweza kweli. Yaani hawaamini, watu mpaka wajiuliza hapa huyu jamaa ni mtu aina gani? Mbona akiamua kitu ndio hicho ambacho kinachofanyika. Nikaa nimepanda zangu kwenye meli, mimi nikaa nimeondoka. Nikaa nimeondoka mimi nikaa nimeenda hadi Karungu, Mpulungu. Nilipofika pale Mpulungu, yani mimi sijashuka. Yaani meli ipo pale imepaki pale. Yaani mimi ni mtu wa pale tu bandarini, mimi nafanya mazingira yangu pale pale kwenye meli naenda na yani nimelipa yani ya kwenda na kurudi, meli nafanyia usafi nini nafanyia nini na nini hadi meli inapakiwa mzigo. Yani ikifika usiku mimi naenda kulala kwenye meli. Yaani sijatembea, sijui naenda wapi na yani mistari zangu nilikuwa hapo kwenye meli. Na kwenye meli pale kuna wanawake wengi sana, yani wa kila design. Yaani wanawake wote ambao wanaojua. Yaani sio mimi naweza kusema kwamba katika mwili wa yani tuseme wa mwanamke, yani hakuna sehemu ambako mimi sijawahi kufanya mapenzi, ama hakuna sehemu ambako mimi tuseme kwamba baba watoto sijawahi kumpitisha katika mwili wa binadamu, yaani katika mwili wa mwanamke, kila sehemu ambako na wewe hujawahi kwamba kuna tumbo, yaani baba watoto mimi ameshapita, yani kila sehemu. Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya yani starehe.
Hii michezo ulikuwa unaifanya ama unafanyishwa na hawa wanawake?
Hamna hiyo michezo mimi nilikuwa naifanya mimi kwa sababu ni michezo ambayo ni ya kukomoa, kwa sababu ilifika hadi stage mimi nikaanza kuwachukia wanawake, kwa sababu nikaona kwamba wanawake kumbe wapo kwa niaba ya pesa. Ukiwa huna pesa hupati mwanamke, na ukiwa na pesa ndio unampata mwanamke. Nikasema hizi hapa ni pesa. Kwa hiyo kwa sababu nimeshazipata na huko kutokana na mateso ambayo niliyoyapitia huko, kwa hiyo sasa inabidi sana mimi nifanye ni vitu vya kukomoa, yani nafanya ni kitu yani kwa hasira, yani kwa kuwakomoa kwamba wanawake kupitia pesa zangu mimi. Nikasema basi haina shida. Kwani mimi nilikuwa nafanya na wanawake mambo mengi sana, yani vitu ambavyo ni vya kikatili, ambao hata kama ukisema kwamba umuoe mke wako uishi naye ndani ufanye naye vitu ambavyo nilikuwa nafanya nayo mimi. Yaani siku ya kwanza naweza kaomba hata talaka kaondoka. Kanja kwa kweli michezo ya ajabu ipo inafanyika, ila sasa mimi nilikuwa nazidi. Yaani nilikuwa nazidi kabisa. Yaani mimi nilikuwa nina vurugu, yaani nilikuwa na vurugu ambao yaani nafanya yani mimi nafanya yani kwa kulipiza, sio kwa niaba ya mahaba.
Unafanya kwa fujo ama unafanya kwa mahaba?
Mimi nilikuwa sinaga mahaba na mimi mwanamke.
Sio mambo ya Tanga.
Yaani sio mambo, yani ni zaidi hata mambo ya Tanga. Kwa sababu mimi vitu ambavyo nilikuwa nafanya na wanawake sio kama starehe, yaani mimi nilikuwa nafanya sasa kama vurugu, yaani kama kukomoa, yaani niwakomoe na mimi nilipize kabisa, yani yale machungu bado mimi ninao.
Hizo nguvu ulikuwa unazitoa wapi za kufanya na wanawake wengi kwa wakati mmoja?
Hizo nguvu ni nguvu ambazo kipindi ambako nipo kule kwa mama ni nguvu ambazo alizonipa, kwa sababu hivyo hapo ni vitu ambavyo vipo, yani nguvu, kwa sababu nilikuwa natumia ni nguvu ambayo ni ya kichawi ndio ambayo nilikuwa natumia, yani nguvu ambayo yani hata kama wakija wanawake labda 10, wanawake 7, 15, yani wanawake ambao ninaweza nikafanya nao utendo na akaridhika, nikafanya nao utendo akaridhika, nikafanya nao utendo akaridhika. Yani kwa muda huo vile vilikuwa vitu vya kawaida, kwa sababu kuna dawa ambao ninao ambao nilikuwa natumia hivyo. Kwa sababu baada ya hapo kuna dawa nyingine ambao Maza alionipa, yani ni dawa yani ambao hiyo dawa ukishaitumia labda ukichanjwa katika mwili wako, ukikumbana na mwanamke ambaye ana maradhi ya maambukizo, yani maradhi ya aina yoyote ile, iwe ukimwi, iwe gono, iwe nini iwe nini, yani maradhi yote ambayo mkijamiana unayapata, kwa sababu kuna dawa ambayo alionipa kwamba baba watoto akifika kwenye tundu, yani ananywea, yani ananywea kabisa, yani hata kama ukimkandamiza na mkono haingii, ila ukitoka mkiwa katika romance inasimama, ila ukifika kwenye tundu tu inanywea. Kwa hiyo ile pale ndio dawa ambayo kubwa ambayo mimi nilikuwa naitegemea, kwa sababu ndio maana nilikuwa nafanya vurugu
Nakuelewa hapo, yaani ukikutana na mwanamke mwenye magonjwa mashine haiendi.
ya, yani ukikumbana na mwanamke ambaye ana ugonjwa yani wa aina yoyote yule, yani ugonjwa wote ambao mnajua mkijamiana tu lazima upate huo ugonjwa, yani mashine, yani mkiwa kwenye romance kama kawaida, mnara utasimama tu safi, atafanya anavyojua yeye, kama atashika, kama atafanyeje, kama atanyonya, kama atafanyeje, anafanya anavyotaka yeye. Ila ukisema kwamba uje ikifika tu kwenye tundu, yani ile tundu, yani mnara wenyewe unavunjika kabisa, unanywea. Ila ukitoka tu pale, yani mnara unasimama kama kawaida, ukirudi pale unanywea.
Hizo dawa
Hizo hapo ni dawa, na ni dawa ambazo zipo na ni dawa ambazo ni nyingi sana, afu ndio dawa ambazo nilikuwa natumia, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa jeuri. Unajua nikikumbana tu na mtu ambaye yupo hivyo, hata kama nikiwa nimevaa soksi, yani nikikumbana na mtu ambaye yupo hivyo, ni lazima tu itanywea, aingie sehemu. Kwa hiyo ndio ambayo nilikuwa, yani haina haja ya kumpima na wala mimi nilikuwa sipimi, yani hicho ndio kipimo changu tangu nilipochukua ile dawa, hicho ndio kikawa kipimo changu.
yaani wewe una haja ya kumpima.
Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nafanya ile vita mimi kwa vurugu, yani na jamii, yani mwanamke yote yule haijalishi.
Kutana nao watu ambao ukakutana nao na kweli mambo yakawa hayasimami.
Kweli mimi hao watu mimi nilikutana nao, yani nilikutana nao wengi sana, na mimi nilikuwa nisiwaambie, yani nilikutana nao wengi sana, mimi nilikuwa siwaambii, ila mimi nilikuwa tu nawapa hela. Kuna wale wengine mimi nilikuwa naelewana na, yani yupo vizuri, afya yake nzuri, yani na ni mtu ambaye yupo sawa, mrembo tu ambaye yupo sawa.
Na wapo vizuri, tunamwona ana rembo
Yani kutana nao wengi, yani ukimwona mwanamke unasema kabisa huyu ndio mwanamke wa kuoa. Ukimwona mwenyewe unasema kabisa ni mwanamke ambaye nipige naye hata picha na mimi ni vimbe hata kwenye mitandao ya kijamii, yani mwanamke kweli, yani amenyooka mzuri.
nyama,
Nishakumbana nao wengi, unaenda nipo na mwanamke kumbe yupo hivi, kila nikifanya ikifika hapo hadi mimi mwenyewe namwambia hali yangu nimeshajisikia kwamba hali yangu ni mbaya, ila chukua hela yako. Yaani mimi nampa hela kwa sababu nilikuwa na hela ambazo ni za vurugu. Mimi nampa hela, namwambia kwamba bana tuachie hapo kutokana na mazingira, kumbe wewe mwanamke ni mwanamke ambaye ana maradhi, na hizo dawa ni dawa ambazo zipo. Yaani hata kama mwanamke akiwa nayo hiyo hapo dawa, yaani hata kama katika kufanya mapenzi akikumbana na mwanaume yoyote ambaye anayo maradhi, hiyo haingii, yani hiyo inaishia tu mlango, yani haingii. Yani mwanamke akiwa na hiyo dawa akikumbana na mwanaume
mwanaume naye pia naye unakuta ina
yani huyo hapo mwanaume yani inanywea, yani anashinda, yani ikifika kwenye tundu inanywea, ila mkiwa kwenye romance yake inakuwepo, yani akija nini mradi tu kwamba ile dawa kwamba hii hapa isiingie sehemu ambako kuna maradhi, yani ndo yani kabisa ule ume, yani usije ukaingia. Kama mwanamke akiwa na hiyo dawa, au mwanaume mkiwa kwenye romance ikisimama ikifika pale, kama mwanaume mwanamke ndo ana hiyo dawa, mwanaume wewe una maradhi, yani ikifika pale inanywea. Yani hata kama kwa mfano mimi nina maradhi alafu nina hiyo dawa, yani nikifika pale kwa mwanamke ambaye na hiyo kinga, yani haingii. Sasa hapo alivyonipa ile pale ndio nikawa nimesema yani kama ina sense kabisa tena inanywea, yani inanywea.
yaani kama ina sense
Alivyonipa hizo dawa, alinipa tu dawa nyingi nyingi ambazo mimi mwenyewe najua kabisa hivi ni dawa ambazo kidogo mimi najua zitakazonisaidia katika mambo yangu, kwa sababu nilijua kwamba nikitoka hapo nina kisasi, yani nitaenda kulipiza, nitaenda sehemu tofauti tofauti, kwenye starehe tofauti tofauti. Kwa hiyo yani hapo nakuwa nilijua kwamba nikipaka, yani unajua mtu anapokuwa anapata hela ila anazishika alama, akiambia bana kesho mimi nitakutumia labda 300,000, hilo tu namwambia mimi nitakutumia 300,000, tayari ameshapanga kwamba hiyo 300,000 niifanyie kitu gani na kitu gani na kitu gani, yani mahesabu yote ameshapiga, yani imesha hadi hiyo 300,000 imeshaisha kabla hata hajaishika, imeshaisha.
mazingira ulishayapanga maisha.
Ya baada hapo mimi nilikuwa nasema kwamba hela zikitoka inabidi tu mimi nitaleta vurugu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nikawa nimechukua kwa yule mwanamama, kwa sababu najua ni mtu ambaye anapenda sana starehe na ni mtu ambaye napenda sana wanawake. Na hivyo ni vitu ambavyo mimi nitavifanya. Napenda wanawake, ila vitu vingine nitakuwa navifanya ni kwamba kwa kuokomoa wanawake, yani kwa kuwalipiza, yani kutokana na ile machungu ambayo niliyopata mimi. Yaani so basi poa, nikawa nimeendelea zangu katika meli vile, nikawa nimeenda kweli, nikawa nimeenda zangu Mpulungu huko, nikawa nimemaliza maliza vitu vyangu huko kwenye meli tena, nikawa nimerudi na meli hadi Kalungu pale. Nilipofika pale Kalungu kwani nikawa nimeonana na jamaa zangu, meli imekuja kweli, jamaa wakaja, nikamwambia meli ikienda ikija mimi lazima nije. Haina haja sijui nikupe taarifa ama nini. Nilipofika pale Kweli jamaa zangu nikaa nimeona kama niita King Badi, King Badi, unajua kutaenda kwenye meli, meli imeshatua pale, wale wanaoshuka na mizigo yao. Nikaa nimesikia sauti, nikaa nimewatikia vipi? Ah, wenzangu yani wanangu kama enjoy, unajua ku enjoy. Yani wakama enjoy sana. Kwa hiyo mimi yani hela kweli mimi nimezitumia sana na nimefanya ni starehe.
Bata umekula
Yani nimekula bata, yani nimefanya starehe, yani kila aina mwanamke ambaye unayemjua wewe, yani kila aina mwanamke.
na asilimia kubwa ya bata lako ni kwa wanawake.
Yani asilimia kubwa mimi ilikuwa ni wanawake pombe. Wanawake pombe, yani kila nikinywa pombe lazima niwe na mwanamke. Nasema ambako kuna mwanamke unajua kuna pombe. Na kuna wanawake ambao wale wanaopenda sana pombe, zile tamaa tamaa za pombe, na wanawake ambao mimi nilikuwa nawafanyia hadi vitu vibaya, yani vitu vibaya, sina hela. Yani hivyo ni vitu vibaya, kuchukua hata chupa, kuweka hata huku mbele, kuweka hata nyuma, yani inakuwa nini ile michezo ambao yani ni ya kishetani, ni michezo ambao yani ni ya kilana. Hivyo michezo yote mimi nilikuwa nawafanyia sana wanawake na vilikuwa ni vitu vya kawaida. Zamu ya siku wanangu nilipofika pale Karungu nini katika kupiga piga sore bali mimi nimetoka nikaa nimewaelekeza kama naambia mwanangu, yani wewe kabisa kweli tumekubali bana, wewe ni King Badi na kweli wewe una hela, sisi hatukupingi. Story kweli zikawa zimeendelea pale, unajua tena wale wanangu hapa hapa vijiweni pale ubishi nini na nini, nikaa niwaambia tu wale wanangu, yani ile pale kiutani bana, unajua mimi hapa mimi nilipo tukiachana na hela, yani mimi hapa hivi nilipo naweza nikamfuata ni mwanamke yoyote ambaye mnayemjua nyie, yoyote yule mwanamke mimi naweza nikamfuata na nikafanya naye tendo, yani yoyote yule ambaye mnayemjua nyie, mwanamke ni mgumu, sijui ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa shehe, nini na nini, hao wote nimeshawapitia. Nikamwambia yule ambao mnao watu acha watoto wa mashehe ambao nimeshawapitia pitia, hao ambao kidogo wenyewe kwamba ni viruka njia, yani yule ambao unajua kabisa padini imesimama, yoyote yule, yani ambao unajua kabisa huyu ni mwanamama ama mwanadada ambaye ni wa dini, yoyote yule ambao unamjua kabisa, hata kama awe na kanisa awe na msikiti ni wa dini, mimi nikishaamua, yani afanye anavyojua yeye, mimi naweza nikatembea naye na yani ni msumbufu kwangu mimi, yoyote unayemjua wewe. Ah, wenyewe watu ambao wamemjua jamaa walikuwa waamini, ah, sio kweli bwana, wewe ni muongo nini na nini. Ni unajua tena ule ubishi hapa na pale, mimi nikawa nimeonekana mabebi, yani nyinyi msibishe. Sasa mimi yani nilivyo, kutokana na uwezo wangu ambao niliopewa mimi nilikuwa naambia tu uwezo ambao niliopewa na mababu, yani uwezo wangu niliopewa na mababu, sio tu mwanamke aina hivyo. Yani hata kama wewe ukiwa labda una demu wako ambao unayemjua wewe na unamwamini wewe, nenda kabisa ukampange ukamwambia bwana King Badi aliambia kwamba anaweza akakutongoza na akafanya nawe mapenzi. Yaani hata kama ukienda kumwambia umempanga kabisa, unamwambia, alafu ukija hapo ukinipa taarifa kwamba nimeshampanga, mimi naweza nikamfuata na nikafanya naye tendo na nikamaliza. Unajua ubishi tena vijana, yani ni jambo ambalo hauwezi ukamwambia mtu akakukubalia hivi. Yaani mimi niende kumwambia mke wangu ama mpenzi wangu kwamba bwana fulani anasema anaweza akaja akakutongoza na wewe ukamkubalia na mkafanya naye tendo, na anasema kwamba mimi nikitoka hapa na yeye anakuja. Kwa hiyo usimkubalie na maisha mpa taarifa, na kweli mimi naenda kuongea naye na nikubali. Yaani unajua ni kitu ambacho hata kama ukimwambia mtu anakuwa ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. So ni mtu atakuwa ni mwanamke aina gani? Kweli mimi nikamwambia wewe kama unabisha hivyo ni vitu ambavyo vipo na huo uwezo ni uwezo ambao ninao, kwa sababu ndio hivyo muda ule nilikuwa natumia vitu kama hivyo. Hivi sasa kwamba nimeamua kutulia nifanye mambo yangu, kwa sababu hata leo hii hapa ambayo ni 2025, yani mimi nikishamua, hata wewe kama mwandishi wangu wa habari, yani hata kama wewe kama una mtu wako, hata kama ukiniambia bana mimi nikumbushia kwangu nifanye ninavyojua, kama una mtu wako ambaye ni mpenzi wako nani yako yoyote unayemjua, hata kama ukasema mimi nipo nataka niamini na nimpigie kabisa simu bana, kuna mtu hivi na hivi yuko hivi na namba zake hizi hapa, akikupigia usipokee kitu, mimi naweza nikafanya kweli na mke wako na nikakuletea video bana, mpenzi wako hapa, na wewe mwenyewe ukabaki unashangaa. Hivyo ni vitu tu ambavyo mimi naweza nikaviboost tu nirudi katika utawala, yani na boost tu na nafanya hicho kitu. Hivyo ni vitu jambo kweli, akamebisha kama niambia sio kweli, kama nipa namba demu wake, alafu akampigia kwenye simu yangu bana, huyu hapa ni hivi ni hivi, akamwelekeza kwa sababu hakuna mtu asionijua. Akamwambia bana, King Badi kaniambia hivi na hivi na hivi, tena anaweza akakutongoza hivi na hivi, hata kama akikutongoza usimkubalie, maana hapa vitu tuna ubishi na tumewekeana hela. Akamwambia kweli, mimi siwezi nikafanya kitu kama hiko nini na nini, hata kama ukimpa namba tutakuwa tu tunaongea naye, hivyo ni vitu tu vya kawaida, sio ongea King Badi. Nikasema kumbe huyu jamaa ni jui kweli. Mimi nikamaliza, jamaa tumeweka ubishi, nikamwambia sasa umeshamaliza, umeshaongea naye na umeshamwambia sana nifahamu ndio, na usiumeridhika na umeridhia jamaa, ndio nimeridhika, nimeridhia, sio kwa sababu umeenda huko Zambia huko umekuja unataka kujifanya kwamba ndio umekuja na moto. Nikamwambia hamna, mimi natembea na mababu na hivyo ni vitu vya kawaida, mimi nikiomba mababu, sisi wote tuna mababu, mbona tufanye kama unavyofanya wewe? Nikaambia subiria hapo vijiweni kweli, mimi nikaa nimemtafuta, mimi nikaa nimeongea naye. Katika kuongea naye kabisa, tukawa tumeongea ongea, yaani yeye hajachukua hata round ile, usijui kamwambia nini na nini, mimi sitamwambia, hivyo ni vitu vya kawaida, hajachukua round. Mimi nikaa nimeongea naye Yaani anataka iwe siri.
Anataka iwe siri.
Yaani mimi nikapiga, najua kwamba natumia kitu gani. Mimi nikapiga nikapiga nikamaliza, nikampiga picha na nilikuwepo naye, nikampiga picha nyingine ipo kwenye chupi, nikamwambia vua baki kwenye chupi, nikampiga picha nini. Yaani kila kitu nikaa nimemaliza. Alafu nikaa nimemfuata, bwana upo anataka uamini? Ndio upo anataka uamini. Nikamuonesha. Si ndio huyo. Yaani jamaa kwanza alikuwa ni aamini. Yaani mwisho wa siku nikaona jamaa ghafla kabadilika. Yaani kanikasirikia, nikamwambia hivyo ni vitu vya kawaida na wewe nilikwambia, yaani mtu yoyote ule sio huyu. Yaani hata kama ukiniambia kwamba niende kwa mama yake na huyu hapa, hivyo ni vitu vya kawaida, naweza nikaenda na nikafanya ninavyojua mimi na nikamaliza.
Una uhakika na unachokifanya.
Yaani nina uhakika na ninachokifanya. Yaani jamaa wakawa waamini. Unajua tena vijiweni, unaleta ubishi, mwanamke wako ndio hivyo. Yaani jamaa akawa ameumia. Mwisho wa siku jamaa nikaa nimeona kwamba jamaa kama mnyoka, hadi jamaa kama amejitenga na ile kundi letu ambayo tulikuwepo, vibe letu ile. Jamaa kama amejitenga, kama amemfuata demu wake sio vizuri, nini na nini, nimeshaona picha zako, demu akajitetea pale, hamna nini na nini, nimepitiwa tu ni shetani nini na nini. Jamaa kweli akajitenga karibia wiki nzima, sisi tunaendelea kufanya mambo yetu, ila mimi nikamwambia jamaa, nikaa nimemuomba pale jamaa ndio, nikamwambia bana, hivi hapa ni vitu vya kawaida, na kama hivyo ni vitu vya kawaida, vitu vingine usio analeta ubishi. Mtu anapokuwa anakuambia kitu inatakiwa uwe muelewa. Baada hapo jamaa nikaona kama tulia pale, jamaa nikawa nimempiga hela. Sasa unajua unapokuwa na hela hakuna kitu kinachoshindikana. Yaani unapokuwa na hela, yaani kila kitu. Mimi nikamwambia ni hela ndo kila kitu. Yaani unapokuwa na hela, yaani sijui kama ndio gani, yaani mwanamke unaweza ukamfanyia kila kitu ambacho unachokijua wewe katika mwili wake. Yaani kila kitu unachokijua wewe. Yaani hata kama wanawake wago na siri zao kabisa, bali siri zao hivi na hivi, yaani ukiwa na hela ukimjia, yani kila kitu atakwambia, si wanawake waga tupo hivi, tupo hivi. Yaani kila kitu unachokijua wewe utakijua. Hiyo hapa ni nguvu ya pesa hiyo. Kama tulia hayo jamaa wangu, ni katika kumwambia kama mbia na shida. Hivi ni vitu vya kawaida, na nyie mtakuwa na pesa mtafanya kama mimi, kwa sababu mimi kuhusu masuala yetu ya mizimu mizimu, mambo ya kutambikia tambikia nini kunasababisha hiyo hivi. Kuna njia tu ambazo ukishajua, ukishaenda katika kaburi la babu yako, yani mimi nawapeleka ni sehemu ambako yani nawachanganya changanya, yani nawaletea vitu ambavyo wenyewe wanaweza wakaamini wakajua kama ndio hivyo. Sasa mimi natumia dawa. Yaani vitu vingine, yani ninapokuwa naongea na mtu mimi natumia dawa, yani natumia nguvu ya giza, yani uchawi. Yaani mimi ndo mimi, yani kila sehemu Karungu utasikia King Badi, King Badi. Yaani kila mtu anayekuja, mwanamke wote anayekuja pale Karungu, yani akiwa mpya, nikimpenda mimi ni lazima nifanye naye mapenzi. Yaani utake usipotaka. Yaani yote ambaye anajua ni mke wa mtu ambaye ni mzuri, nafsi yangu imeridhia na imempenda, mimi nilikuwa nafanya naye mapenzi. Yaani yote, yani nishafanya mapenzi na wanawake wengi na najua kwamba mimi ni kitu gani ambacho ninacho katika mwili wangu mimi, kwa sababu dawa ninazotumia ni dawa ambazo zipo vizuri na ni dawa ambazo zinafanya kazi na ni dawa ambazo mimi ninazoziamini, ni dawa ambazo zipo, yaani dawa ambazo unaweza kumpa mtu na mtu akafanya kazi yake kweli. Ila sio tu mwisho wa siku mwandishi wa habari unatoka nje ya kamera unaanza oh, nipe na mimi dawa ya wanawake. Maana vijana siku hizi ukimpa dawa bani, hii hapa ni dawa kwenda kumteka mwanamke, yeye anaenda kwa mke wa mtu anataka amteke, yeye anampa mpa viela. Mtu unapokuwa unapewa dawa kama hiyo, utafuta bani, huyu hapa ni mwanaume ambaye nipo nataka mimi anioe niishi naye, ndio unaweza kumtengenezea dawa ukamteka bana, huyu hapa ni mwanamke ambaye mimi nampenda niwe naye na nimuoe. Sasa mtu ukimpa binti wa siku hizi dawa kama hizo, anaenda kwa mume wa mtu ndo anataka sasa kumteka, kumng'ang'ania. Yaani inakuwa sio, ndio maana dawa kama hizi, nakumbuka nishawahi kumpa mtu dawa nikampa kike na kiume, vitu ambavyo akaenda kufanya ni vitu ambavyo sivyo, na mimi nikaamua tu kuwavunjia dawa zao, kwa sababu naona kwamba dawa sio za kumpa, ni kila anayekuja bana nipe dawa fulani unampa, inakuwa sio vizuri. Baada hapo kweli mimi nikaendelea na vibe, yani maisha yangu naendelea kufanya vile vile, tukaendelea tukawa wazee wa bata, yani wanawake yani kama wote, yani wanawake kama wote nishatembea nao, nishavuruga. Sasa mwisho wa siku kuna sehemu ambako tulipokwenda tuliendaga pale Kirando, tumeenda Kirando katika mambo yetu ya kufanya hapa na pale, kweli nikaa nimepata zangu vibe, unajua tena pombe ile vibe la watu nini, sina hela, watu kibao, kitu ambacho kuna kitu kimoja ambacho nilichokifanya nikaa nimefanyaje kutokana na sifa na kulewa sifa pesa, nikafanyaje, nikaa nimeharibu. Siku hiyo nimeenda tumekula, yani takiwa kila siku naona kunywa maji, yani pombe zimeshapanda hapa, yani nimeshalewa. Kwa hiyo tena ile kumbukumbu mimi nikaa nimesahau siku hiyo maji yale pale sijanywa, vibe tena mademu hapo, yani kama party fulani sherehe tena, atungi mbaya sana, nini nimeshalewa nisielewi. Yani nimeshaelewa, yani ba mimi naleta vurugu, yani mimi najua kwamba kila sehemu ninapofika mimi, yani nikileta vurugu yote ile najua kwamba mimi na kitu gani ambacho kinachonilinda. Kama kwa ba mimi nilikuwepo naleta vurugu kwa sababu kuna dawa ambayo niliopewa na ule mwanamama, dawa ambayo Ya mwili ambao hata kama mtu akinipiga risasi ama akinipiga kisu ama akinipiga chupa, yani vyote vinakuwa ni unapiga chupa katika kichwa, chupa linavunjika, alafu sipasuki, sivimbe, ni siumii, yani mwili unakuwa upo vile vile. Kwa maana kwamba nikifika sehemu.